Sikuwa na ujuzi wowote wa uandishi wa vitabu. Sikuwahi kufanya kazi ya uhasibu mahali popote, wala sikuwahi kuajiriwa popote. Na tunakumbuka tuliomba watu wawili, wakawa wameniweka mimi. Kwa wakati naanza kazi nilikuwa niko kama kipofu. Wao ndo walikuwa walimu wangu kunifundisha. Siku zilipokuwa zinaendelea kwenda, tunafanya kazi, tunafanya kazi. Huku kweli kulikuwa kuna mambo yalikuwa yanaendelea chamani. Ikawa tukilinganisha mahesabu yakikataa, tunatafuta namna ya kusolve tatizo. Basi nikawa mimi kama mimi nashindwa kujitetea kwa sababu mara nyingi walikuwa wakiniambia saini hichi kitu, nikikataa wananiambia unataka kazi au hutaki kazi? Kumbuka ni wewe, ni sisi tulikuweka. Hata nikiangalia ile kazi ndio inayonisaidia kulea wanangu, nikawa nakubali. Basi siku kazi zinazidi kwenda kila leo kila leo, ikafika mahali siku zinazidi kwenda deni lazidi kuwa kubwa, maneno yakawa yameanza kutoka sasa nje. Sikumbuki vizuri, mimi ninavyokumbuka kulikuwa mna ukomo, kilichokuwa kinaangaliwa akiba na wale wanaokudhamini watekeleze ile pesa ambayo wanakudhamini nayo.
Wakati wa ukaguzi mlikuwa mnakuja mnakaguliwa, si ndio?
Ndio.
Mkiwa mnakaguliwa mnaongeza yale madeni hawa wanaodaiwa, wale wengine mnaongezea madeni, si ndio?
Ndio.
Kwa nini?
Ilikuwa ni kuficha ukweli.
Kwa hiyo hawa kina Cuthbert nao wakisema inawezekana tulikuwa tunaongezewa madeni, ni wako sawa, si ndio?
Wako ambao ni ya kweli sababu saini zao zipo. Kuna ambao ni ya kweli kama Chameleone deni la kweli.
Kwa hiyo sisi tukisema milioni 100 kwa maana hiyo, hata hiyo pesa mnadaiwa milioni 120 ngapi?
Ndio.
26 inaweza ikawa zaidi kwa mahesabu haya, si ndio?
Inaweza ikawa
Hiyo pesa ni ya hawa wakina bibi wenye tabu na dhiki, wanaolaani usiku na mchana. Sasa hivi unafanya biashara gani?
ya mtumba.
Kwa nini kutoka kwenye milioni 100 na? Kwa sababu ya laana na machozi ya hawa. Mwishoni inaonekana serikali haifanyi lolote, haichukui hatua. Sasa watu wanataka pesa yao. Unaitwa nani? Mwakatobe?
Ndio.
Wanataka pesa, itapatikanaje sasa pesa yao?
Pesa yao.
Wanataka pesa yao. Wanazotoka wao ni watu mashuhuri, maarufu, hawagusiki. Sawa sawa. Yaani huku mmejijenga utaratibu kwamba, na mmeuweka utaratibu wenyewe kwamba ukitoka kwenye familia fulani wanaoishi maisha fulani hamgusiki, mna uwezo wa kuwaonea watu, wa kuwanyanyasa mnavyotaka na kuwadhulumu haki yao. Kwenye serikali hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli, ukoo maarufu kuliko wote ni ukoo wa wanyonge. Tumeelewana wananchi? Narudia, upige tu makofi ndugu yangu. Ukoo maarufu kuliko ukoo wowote ni ukoo wa nani? Kwa hiyo ninyi mjipongeze kwamba mnatoka kwenye ukoo bora wa taifa hili, ukoo wa wanyonge. Na mmesimama ninyi mbele za watu kwa sababu ya historia zenu, kwa sababu ya maisha yenu, mmeamua kuwadhulumu wanyonge. Leo mnakuja kufika mwisho, na mwisho wake ni kurudisha fedha za wanyonge. Basi katika hilo sina mjadala, ni kuona mnajionaje, mnaona aibu gani kusimama mbele za watu, mmekula fedha zao usiku na mchana, mnatumia rasilimali zao, mnaendesha magari kwa fedha za watu wa wanyonge hapa. Mnajisikia raha gani nyinyi? Mnajisikia raha gani? Wabibi hao wanatembea, maisha yao yako hivi, wanadai 50,000. Kwako unaona haina thamani, kwake ndo uhai wake. Tunataka pesa ya wanyonge, tunataka pesa ya wananchi wa ukoo bora kabisa ilipwe haraka iwezekanavyo. Na katika hili sina mjadala.
Hatuna bla bla katika hili. Mjue tunamuelewe. Mlichukua kifichoni, mtailipa hadharani. Makubwa mawili. Moja, kuanzia sasa uhakikishe unafuatilia kwa karibu sana mwenendo na uendeshaji wa chama hiki cha ushirika. Kama hakifaidishi wanachama wa kawaida, tukifute, kwa sababu kuna watu wawili watatu wana uwezo wa kuwa na pesa wakazitoa wakawadhulumu watu.
Na kusalimiana na hao ndugu zangu. Mimi majina yangu naitwa Martin Munisi, ni diwani wa kata ya Machame Magharibi. Kipekee mheshimiwa, nilipoona kwamba nilipokuwa ninapita hapa na nikaona kwamba unazungumza na wananchi, nilisema nifike hapa nikushukuru kwa niaba ya wanahai wote. Jambo la kwanza, umekuwa mtetezi wa wanyonge katika misingi ambayo ni ya haki kabisa. Wewe ni Masai. Tulikuwa tuna Masai mwaka 84, kipindi ambacho mimi na miaka miwili alikuwa anaitwa Sokoine. Niseme kwamba unaanza kuja kwenye ile misingi ya kutetea wanyonge ambayo Sokoine alikuwa nayo.
Wewe mzee ucheke kinafiki bwana wewe.
Lakini
Sio kinafiki yako. Ni kweli.
zaidi Mheshimiwa DC, niseme hivi kwamba kazi unayoifanya wewe ilitakiwa ifanywe na mwakilishi wetu wa wananchi. 2015 tulichagua mbunge hapa. Ndiye alitakiwa kutusaidia kufanya mambo haya. Hatukutakiwa tufike kwenye kiwango hiki cha uonevu wa namna hii wa haki za watu kupotea wakati tuna wawakilishi wa wananchi.
Lakini mbunge lakini anakujaga. Endelea.
Kwa hiyo kazi hii ilitakiwa kufanywa na mbunge wetu, lakini katika hali ya kawaida kabisa mambo kama haya yanapoibuka na mengine mengi ambayo yaliyopo unapokuja kufanya wewe, ndio maana tunasema kwamba tunakuombea sana Mungu aendelee kukupa maisha marefu ili utusaidie katika haya.
Wewe Isa wewe. Asante.
Kwa hiyo Mheshimiwa DC, tuseme sana kwamba tunakuunga mkono, tuko pamoja na wewe, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru sana kukuleta wewe na timu yako ambayo mnayefanya nayo kazi, kwamba tuko pamoja na nyie katika hili. CCM oye!
Asante sana. Wakae ndani hao hao. Waende hao. Kwa